Mimi bwana, kwa majina naitwa George Edward Maduki, ni mvuvi wa bonde hili la Kilombero na pia ni muuzaji wa samaki katika soko hili la samaki Ifakara, wilaya ya Kilombero. Kwa hiyo samaki huyu anaitwa ni mgundu, ana meno kama magego ya binadamu, na huyu ninayemshika sasa hivi samaki huyu
Endelea.
anaweza kufika kilo 6 na maisha yake huishi katika maji ya kina kirefu, na ana uwezo wa kukaa kwenye maji kwa muda mrefu kuliko hata samaki wengine kama vile kambale, kitoga, kwa sababu ana pulizo linaloweza kutunza hewa. Kwa hiyo hiyo ndo siri ya samaki huyu.
Na hawa samaki wanapatikana mto Kilombero peke yake?
Hawa samaki ninavyoelewa mimi wanapatikana katika mto Kilombero. Hawa tunaowauza sisi hapa tunawapata kutoka mto Kilombero peke yake, ila sijui katika mito mingine kama yupo, ila naamini kwa sababu ni maji baridi, huyu anaweza kuwepo, lakini sio kwenye maziwa.
Meno yake hayo yanayofanana na binadamu inaweza kawa ni silaha kwa binadamu.
Ae, pale kwa sababu yeye haya meno anayatumia kama ni silaha kwa kujihami katika maadui zake. Sijui kwamba adui kwamba ni binadamu peke yake au na samaki wenzie au na wanyama na viumbe vingine vinavyoishi ndani ya maji vinavyoweza kumdhuru. Hivyo ndivyo ilivyo.
Sasa kwa swala hili ambalo linatokea sasa hivi la nyinyi wavuvi kufukuzwa katika bonde, hamuoni kama ni moja ya kuwatunza samaki hao ambao peke yake wanapatikana katika bonde hili la Kilombero?
Ni kweli utunzaji wa kuwahifadhi hawa samaki ambao wanaopatikana katika bonde la mto Kilombero kwa kutumia njia hizi za kumfukuza mvuvi hausaidii kitu, kwa sababu inatakiwa tuwatunze kwa njia nyingine, kwa sababu pale utakapomuhifadhi samaki huyu kwa muda mrefu zaidi.